Zangu wapendwa katika Kristo, nianze tafakuri yangu hii nikimshukuru Askofu Nzigilwa ambaye kwenye masifu ya jana jioni alituingiza katika kuelewa maadhimisho haya, akitueleza ni kitu gani tulichokuja kufanya hapa, na kwa namna ya pekee akitoa maelezo ya kutufanya tuelewe hii pallium tuliovishwa leo ni nini na ina maana gani. Pamoja na Askofu Nzigilwa nimshukuru vile vile Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino ambaye naye ametoa maelezo zaidi kuhusiana na pallium yenyewe hii ambayo yeye mwenyewe kanivisha. Kwenu nyote wawili asanteni sana. Yale mafundisho tuliyosikia jana na leo yamewekwa kwa namna yake na ya kipekee katika maneno ya sala tuliyosikia kutoka kwa mwakilishi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Angelo Accattino, aliyesali akisema kuwa na nukuu, "Pallium hii iwe kwako ishara ya umoja na alama ya ushirika na kiti cha kitume, iwe kifungo cha upendo na msukumo wa ujasiri, ili siku ya kuja na kufunuliwa kwake Mungu mkuu na mkuu wa wachungaji Yesu Kristo uweze kupata pamoja na kundi ulilokabidhiwa vazi la kutokufa na la utukufu. Napenda nirudie sehemu ya mwisho. Pamoja na kundi ulilokabidhiwa vazi la kutokufa na la utukufu. Ndugu zangu, ni sote pamoja na kuja kuifanya kazi hiyo niliyokabidhiwa, ndiyo nikiombewa na mimi nivae hilo vazi la utukufu, niingizwe katika ufalme huo wa milele. Lakini na nyinyi nyote mliosadiki, mlio hapa, na kwa pamoja tulivaa hilo vazi na tuingie katika utukufu huo usio na mwisho. Ndugu zangu, tunayasikia maneno yote haya tukiwa leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Toma Mtume, ambaye mimi binafsi napenda awe mfano kwangu na kwa mtu anayetafuta daima kuwa na imani iliyo imara. Kama kweli nataka kuwa na mamlaka niliyopewa na Baba Mtakatifu, ambayo yatazaa matunda ya kutufanya sote tupate vazi la kutokufa na la utukufu atakapokuja huyo Mungu mkuu na mkuu wa wachungaji Yesu Kristo. Ninapojiombea mimi na kuombea ninyi, mniombe niwe na imani imara. Napenda pia kuombea ninyi muwe na imani imara ambayo itatusukuma sote kwa pamoja tumkiri kwa kutosita huyo Mungu tunayemwamini kuwa ni Bwana na Mungu wetu, kwa mfano wa Mtume Toma aliyekuwa wa kwanza kuyatamka maneno hayo, Bwana na Mungu wangu. Nasema hayo ya kuomba imani iliyo imara nikimwomba Mtume Toma atuombee, kwani leo hii ukosefu wa imani iliyo imara unasababisha mpasuko mkubwa katika kanisa letu, kuanzia kwenye familia zetu, kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo ambazo leo tunajivunia kuona zimetimiza miaka 50 tangu zilipoanzishwa kwenye nchi zetu za AMECEA. Na mpasuko huo uko hata kwenye kanisa letu la kitaifa na hata kwenye kanisa la kiulimwengu. Hiyo imani imara inapokosa. Kukosekana kwa imani iliyothabiti na isiyoyumba kunatufanya tulikose hilo la umoja na ushirika ninaloombwa mimi kuwa nalo kwa ishara hiyo ya alama ya pallium, na hata kukosa upendo na ari ya kutumikia kama atakavyo Mungu mwenyewe. Tunadanganywa na malimwengu, watu na vitu vinavyotupendezea.
na vinavyotuletea na kutufanya tusifuate imani zisizo za kweli kadiri ya mapokeo na mafundisho yetu. Mifano iko mingi tu. Wangapi tunadanganywa? Kila siku wanazaliwa maaskofu wapya wakuu, wengine wanajitangaza hata ni mapapa, na makundi yanatoka yanayofuata hao au sisi. Mengi yanayosemwa ambayo tunayaiga, tunayachukua kutoka kwingine na tunaingiza katika imani hiyo na mafundisho hayo ambayo tumeyapokea yaliyojengeka kwenye msingi wa mitume na mafundisho ya kanisa. Imani imara hiyo itakayotusukuma tumtaje na tumseme Bwana na Mungu wetu. Kwa nini tusiwe kama Mtume Toma, tukatafuta kuziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia vidole vyetu katika ubavu wake ili tuweze kusadiki, katika maana kwamba tusidanganywe bure na hayo tunayokutana nayo kila siku yakituletea mafundisho ya imani isiyo ya kweli na yakatuacha katika mashaka. Wakati mwingine mimi nasema Tomaso alikuwa na haki, wengine wanasema hakuamini, afadhali hakuamini mwanzoni akawa na mashaka, lakini alitaka kumuona na kumjua vizuri ili amfuate yule aliye Kristo na si mwingine. Yeye ni mfano mzuri hata kwetu. Usipokuwa na imani leo usianze kuogopa, itafute hiyo imani, mtafute huyo mwenye makovu hayo, uweke vidole vyako kusudi uipate hiyo imani. Ni kweli kabisa, kwa sisi tulio viongozi lazima tuwe mstari wa mbele katika kuyaishi na kuyaonesha hayo, lakini ukweli unabaki kwamba sote kama waamini wabatizwa yatubidi tutembee pamoja katika kuyaishi maisha hayo yanayoongozwa na imani na mafundisho ya kweli yaliyofunuliwa na Kristo aliyejiwe kuu la pembeni na hata kanisa, yanayolenga kutufikisha kwenye utukufu na uzima wa milele, kama alivyotukumbusha leo Mtume Paulo katika waraka wake kwa Waefeso. Napenda niseme wazi kuwa moja ya kazi anayopaswa kuifanya huyo aliyevishwa pallium kama hiyo niliyovishwa leo ni kuhakikisha kuwa katika eneo lake imani inalindwa na nidhamu ya kanisa vinafuatwa na kuheshimiwa. Sisi leo katika kanda yetu, nashukuru sana wote waliofika kutoka maeneo yetu hayo ya Kigoma, Mpanda na Kahama, na sisi wa hapa Tabora, tunaadhimisha tukifunga hilo adhimisho la miaka 50 ya jumuiya, jubilei ya jumuiya ndogo ndogo, ikiwa ni pamoja na kufunga maadhimisho ya kumbukumbu tuliyokuwa nayo ya miaka 60 tangu ilipotolewa hati ya kiliturujia ya Sacrosanctum Concilium ya Mtaguso wa Pili wa Vatikani. Naamini kuwa tumekuwa tukiyatafakari mengi na tumependekeza vile vile baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuvifanye na tufanyie kazi ili vitusaidie katika kuwa kwenye imani ya kweli na hivyo kupata msukumo wa kutenda na kuishi maisha ya kitakatifu kama anavyotaka Mungu na kanisa letu. Basi tualikane leo kuwa tayari kutembea pamoja tena katika jumuiya zetu zilizo nguzo na uwanja wa kutujenga na kutuimarisha katika imani, tunapolitafakari na kushirikishana neno la Mungu litakalo yafunua mapenzi yake kwetu, tukiadhimisha pia mafumbo matakatifu katika liturujia zenye kutuunganisha na sio kututenganisha, wote pamoja kama kanisa mahalia, tukijifunza na kusaidiana katika ngazi mbalimbali, tukimtukuza Mungu na kutafuta utakatifu na kutustahilisha utukufu wake. Nawaalika tena mniombee mimi binafsi nikuwe katika imani imara, ili niweze kama kweli Ni kuwa mchungaji mwema katika kanda hii, kuyafanya yote nikiongozwa na nguvu hiyo ya kimungu ninayetaka awe ndiye yeye pekee wa kunifungulia mlango, kama alivyofanya kwa manabii na mitume na hata kwa wengine wote waliomsadiki, na akawa nao daima katika yote waliofanya. Nanyi naombea hilo, na kwa pamoja tuyafanye mapenzi yake daima, na hivyo kujenga ufalme wake kote tutakapokuwa. Amina.